Naam, bila shaka mimi na wewe tutafahamiana, lakini wale ambao kuwa wanaangalia MSUO TV Online wanataka kukufahamu wewe, kwanza jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Ali Mwalimu Omari maarufu Kimoto, watu wengi sana wananitumia kwa jina hilo, na napatikana maeneo ya Kinoe Rahikani, wilaya ya Micheweni.
Kumbe ni mwenyeji wa mkoa huu wa Kaskazini Pemba.
Ndio.
Maalim Kimoto, jamii inaweza kukushuhudia ukifanya biashara zako kwa kutumia lugha ya mashairi. Labda ni kipi hasa ambacho kuwa kimekufanya wewe baada ya kutumia lugha ya kawaida ili jamii iweze kukufahamu umeamua kutumia lugha ya mashairi?
Kwanza nitoke huko kidogo nielezee historia tu kidogo. Kulikuwa na baada ya miaka 5 ama kufika umri wa miaka 7 nilianza kujifunza funza hivyo hivyo, ikawa vina vinafanana, vingine vinakosea na vurumisha. Nilikuwa nikipendelea sana kufuatana na vijana mkubwa ambaye kama mimi ni mdogo zaidi, kwa akiitwa kwa jina la Mselemu Kombo Hoseni, na kijana huyo alikuwa na sauti kali sana kwa mashairi. Ikawa kila ninapozungumzia ananifundisha na ananiambia kwamba ili hapo umekosea, pita hivi pita hivi. Lakini baada ya kuwa mtu mzima zaidi na kuingia kwenye ndoa, kile kipaji akaachia moja kwa moja. Baada ya kuachia kile kipaji, kaona mimi kaendeleza nacho hivyo masihara, vijana cheka na nini na nini, lakini kuna na kurudi kaja nikashtukizia niko hivi, najua kutunga na hakuna kabisa wa vina labda kutofanana ama kukosea vizani. Jinsi tumie kipaji hicho kuwashawishi wateja ili ukafarijika wakati ninapoita kununua.
Yes, hapo ndipo ambapo kuwa nakuhitaji mimi. Watu huwaita jamani, njoni tunaone bidhaa zangu, bidhaa hivi hivi, lakini wewe unatumia lugha ya ushairi. Bila shaka wananchi wanataka kufahamu, je, ni kipi hasa ambacho kwa kinakufanya utumie lugha ya ushairi?
Kilichonifanya zaidi nitumie lugha ya ushairi ni kutokana na kwamba watu wingi wingi wingi. Kwanza nilianza kujua kwamba kupeleleza katika vitu vinavyopendwa katika maisha ya mwanadamu, mambo ya starehe starehe kitu gani? Nikafikiria, nikaona nyimbo katika akili yangu mimi hainiingii kwa msanii wa nyimbo. Kasida sio msanii wa kasida. Kasema acha mfanye kipaji ambacho kwamba kiko halali, hakitamkera Allah na mimi wala sitokera jamii walio kwamba watasema kama huyu mtu atoka kwenye nje ya maadili. Kwa hiyo nikaamua kutunga kipaji cha mashairi nilicho nacho na ndicho nilichobenzi nacho, kwa hiyo natumia hicho kama ni kivutizi, iwe mtu anapika anafanya nini, lazima tu atoke. Mimi sina lazima kwamba mtu akibida labda anunue, hapana, la. Hata kama ile kuja kuniona tu akaangalia kipi ninachouza, nihuridhika sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, kijana Kimoto amesema yeye lugha ya mashairi haikuanza kwake, bali aliweza kurisi kutoka kwa rafiki yake ambaye kuwa yeye rafiki yake mara baada ya kuingia katika mkumbo mzima wa ndoa, basi aliweza kupotea, lakini yeye ni kama ambaye kuwa aliweza kushikwa sikio juu aendelee sana na haya mashairi. Basi bila kupoteza muda tuendelee kumsikiliza yeye. Pause, njoo amekuwa kidogo. Ambayo kuwa unaifanya ni biashara ya aina gani?
Biashara nayoifanya labda tu nikueleze kwamba ni hirini, mafuta, poda, makeup, udi, wanja, vipini, bangili za watu wazima, mikufu, vikuku vya mikono, vya miguu, vipodari, wanja, vipini, mafuta mazuri. Kifupi ni vitu kama hivyo hapo.
Bila shaka ni bidhaa iliyo nyingi, hususan na akina mama ambao kwa ndio wanaweza kutumia biashara hii. Je, unaweza kunipa vionjo kidogo vya biashara ambako unaitumia?
Ndio.
Naam.
Kwanza nikupe ambapo kwamba kabla ya kufika mitaani na kuuza na kutumia ile lefti ya kumwita mtu njoo hapa, naweza na mara nyingi nakuwa natumia kwa vinini kama hivi hapa. Haya yale mambo mazuri mazuri mazuri, we mpende nkeo andani wanja na samano safu mwanange kwenye ndoa anukia vipodozi atumie manukata jitie kupwa pungwe kuna bure kuna kwa pesa fari ya macho filisido kwa kuuliza siko sampende nkeo andani wanja na samano safu mwanange kwenye ndoa anukie vipodozi atumie manukata jitie kupwa pungwe kuna bure kuna kwa pesa fari ya macho filisiduka hiyo.
Je, kwa upande wa shairi unaweza kutumia vipi?
Naweza ngatumia karibuni karibuni ankina mama mutoke hapa nauza hirini na kina baba mutake mafuta yale mazuri ya kunukia na mukajipake podari zile za uso na vipini muvitake nitangaze na bangili kweli nimewaletea na mekapu za usoni na za kwapani kutia podari zile za uso na wanja za kutumia Karibuni mtoke ndani muje kuninunulia. Kijana ni taabani, hali yangu masikini, hapana uza mafuta udini nazo kirini. Wallahi ni mambo mengi, karibu mutoke ndani, karibu musinihini muninunulie na mimi. Kosea na vina vitafanana, na tena kila sauti hapa zimeshajazana.